Ujenzi wa aina hii wa kuandaa vitako vya nguzo kabla ya kuanza kutengeneza trenches ya foundation walls na plinth beam ni ujenzi ambao ni wa tofauti kidogo, na uzuri wake ni kwamba unatengeneza separated columns ambazo zinakuwa ndo zinabeba 90% ya load ya jengo. Ujenzi wa aina hii unatokana na design ambayo umeifanya, lakini pia hesabu ambazo zimefanywa na structural engineer. Kwa hiyo hiki tunachokifanya kinategemea na design. Sio mara zote misingi itafanana. Kwa hiyo kuna muda mwingine msingi utajengwa kwa utulivu wa aina hii kwamba inaanza kwanza columns, alafu baadaye misingi inakuja kuchanwa baadaye ili kutengeneza zile foundation walls. Sisi tulichoanza nacho hapa, tumeanza na columns, tumeshatengeneza blinding. Baada ya hapa sasa tunamwaga vitako vya nguzo, na hii inatokana na design yetu. Load ya hili jengo itabebwa na hizi nguzo. Hapo unaona ni formwork wakifanya nguzo starter columns. Kwa hizi zote hizi ni starter columns na zenyewe zitakuwa casted. Alafu baada ya hapo tutakuja kutengeneza partition foundation walls. Alafu kama hapo unapoona wanachimba hizo trenches kwa ajili ya kutengeneza sasa zile foundation walls, ili baadaye tuje tu link ring beam pamoja na foundation walls. Sasa hii inasaidia sana kwenye kuhakikisha kwamba load haibebwi na tofali. Kwa tofali, function ya tofali hapa inakuwa sana sana sio kubeba load. Hii inasaidia tu kutengeneza tunaita ring connection ya hili jengo, kwa sababu juu ya hii tofali itakuja itapita mkanda. Na kulingana na mazingira ya site tuliyokuwa nayo hapa, ilitubidi kutengeneza mikanda miwili. So far nimeluka that stage, lakini tumetengeneza mikanda miwili. Baada ya hapo tumefanya refill. Refill tumetumia mchanga, sababu mchanga ina property nzuri sana ya kuto kuseto au kutanuka. Plasticity ya mchanga iko vizuri. Kwa hiyo ni nashauri wale ambao wana uwezo wa kutumia mchanga kama refill, hii ni perfect solution, mnaweza mkatumia. Baada ya hapo unapanga jiwe. Jiwe linatakiwa liwe hand picked. Mawe yanatakiwa pia yawe very strong. Sasa haya ndio yanatengeneza kitu kinaitwa base floor. Ile sasa base floor inakuwa inachukua jengo lote kama unavyoona hivi. Tukishamwaga zege, jengo lote hapa linashikiliwa kwenye base floor, alafu mzigo unashushwa kwa pamoja chini. Kwa inakaribiana na raft foundation, lakini hii tuliotengeneza sisi inaitwa pad foundation. Kwa hiyo hizi pads zote zinakuwa connected na hii base floor. Kwa mzigo unapoelemea upande mmoja, na kuna zile ring beams zinavuta nguzo ya pili, zinapeleka mzigo na nguzo ya pili, basi jengo linakuwa limekaa. Kikubwa uzingatio ni kuhakikisha unafanya waterproofing na pia unaweka ile karatasi nyeusi, lakini pia unafanya ratio nzuri kuhakikisha kwamba kazi yako ni salama. Design yetu kama unavyoiona, niliwaelekeza kwamba itabebwa sana sana na nguzo, na hii imetengenezwa in a way kwamba kuwe na nafasi sana ndani, na ndio maana unaona kuna magepu makubwa, na kwa sababu ya haya magepu ndio maana unaona nguzo zetu pia ni kubwa, ili ziweze kuhimili uzito wa hili jengo pasipo kutegemea tofali. Kama unavyoona jengo letu sasa limekaribia kuanza kujielezea. Tumeshamwaga zile nguzo, nguzo zimekamilika, tumezifumua. Watu wanaendelea na hatua inayofuata ili kuhakikisha kwamba kazi inaenda tunasema salama salmini, lakini pia katika spidi nzuri. Kitu ambacho kinasaidia katika ujenzi ni kuwa na tunasema efficiency ya kazi, lakini pia kuwa na spidi. Spidi inamsaidia mteja, spidi inakusaidia wewe mjenzi kuhakikisha pia unapata profit. Ukijenga jengo kwa spidi ndogo, hata gharama ya kujenga ile jengo inakuwa kubwa. Hiyo ipo very ni common knowledge. Kwa sisi kama unavyoona tunajitahidi kwenda vizuri, lakini katika viwango ambavyo tunasema ni sahihi, lakini pia katika spidi ambayo mteja wetu pia naye inampa matumaini mazuri. Ramani ya jengo letu ndo inaanza kutoka, na unachokiona hapo hizo ni decorative columns. Moja tumeweza kuifunga box, nyingine ndo hii imemaliza kupindishwa zile nguzo pale ili yenyewe ifungwe box. 3D design ya hii tulishaishare, mnaweza mkapitia kwenye mitandao yetu YouTube pamoja na Instagram, utaona 3D design ya hili kitu ambavyo likiisha linavyokuwa. Kama nilivyowaambia, hii inabeba zaidi mzigo kwenye nguzo. Kwa beam zetu kama unavyoona zina nondo 8. Zile ile beam, ile nondo ya katikati pale ni kwa ajili tunaita peg, kuzuia tunaita shear force au zinaitwa shear shutting ambayo inakatika katikati ya beam. Beam inapokuwa ndefu sana inataka kama kupinda. Kwa hiyo unaipa zile peg katikati kuipa ile nguvu. Zile chuma tatu za juu na chuma tatu za chini zinasaidiwa na zile chuma mbili za katikati. Baada ya hapo watu wa service wote, service ya maji, service ya umeme, service ya fire, service ya internet, service ya sound system.
Service ya simu pamoja na service ya security, watu wa cameras wote hapa wamekuja kabla hatujamwaga zege, wameweka miundombinu yao sawa kuhakikisha kwamba tuweze kutindua ili zege likishawekwa, kuhakikisha kazi inakuwa safi, alafu kazi inakuwa efficiency inakuwa bora. Ukianza kuligonga gonga lile slab wakati ushalicast, huwa unaipunguzia nguvu ile slab au ile beam au ile nguzo. Kwa sio vizuri kugonga gonga nguzo, zile services zifanyike kabla zege haijaanza kumwagwa. Baada ya kumwaga zege, tumeendeleza columns zetu kulingana na design yetu tulionayo. Na watu wamesha set hizo columns, na baada ya kuset hizo columns tutazifanyia casting. Tukishafanyia casting, wakati curing inaendelea, kama unavyoona hapo tumeweka mchanga hivi kutengeneza kama draft. Kwa hiyo zege inaendelea kupigwa maji ili iendelee kupata ile strength yake, na itaendelea kufanyiwa curing for 21 days. Kwa hapa tumecast hizi nguzo zetu kama unavyoona. Baada ya wanaziseti, baada ya kuziseti zitafanywa casting. Baada ya hapo tutakuwa tunaendelea sasa kuliachia zege letu lipate uimara. Unaona speed yetu, unaona efficiency yetu na jinsi kazi yetu ilivyo smart. Wewe ukiwa unataka kazi na watu walio smart, basi tucheke sisi hapa, tutakuthibitishia uwezo wetu wa kazi.